Tuliosimama ni ujenzi wa daraja la muda mfupi kwa maana ya Trestle Bridge, ambapo mpaka leo hii jumla ya tumeshafikisha mita 610 kwa maana ya upande huu wa Kigongo na upande wa Busisi. Hili ni temporary, daraja lenyewe litakuwa hapo, daraja lenyewe la kudumu. Kwa ujumla maendeleo ya huu mradi mpaka leo hii ni asilimia 5.78, ndio jumla overall progress asilimia 5.78. Ujenzi wa hili daraja ni miezi 48 ambapo imeanza tarehe 25 Februari mwaka huu. Kiufupi daraja litakuwa mita 3, urefu wa kilomita 3, ambapo lina upana wa mita 28.45. Hiyo ikijumuisha barabara 4 upande wa barabara na daraja. Kutakuwa kuna njia 4 za magari za mita 7, lakini pia kuna mita 5 za waenda kwa miguu na sehemu ya parking kwa kila upande.
Mradi huu umezalisha ajira nyingi sana katika wilaya yetu ya Misungwi. Tutaona hapa zaidi ya watu 222 ni Watanzania wanaofanya kazi katika eneo hili, na wengine utawaona maeneo hapa, wengine wako kwenye maklasha, wengine wako mle ndani, lakini wote wanafanya shughuli katika eneo hili. Na zaidi sana kumechukuliwa na watu wengine, sio watu wa Misungwi tu waliofaidika na mradi huu. Mradi huu ni wa Watanzania wote. Watu wengi wamepata fursa za kufanya kazi katika eneo hili. Sambamba na hapo, mradi huu ulipoanza au ulipotangazwa hatukujua kwamba utafikia hata hatua iliyokuwa, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi mradi umefikia hatua nzuri na unaendelea vizuri na kwa kasi nzuri ambayo ilikuwa imepangwa. Na niendelee kusema kwamba watu wetu wa Misungwi tuendelee kulinda mradi huu, kwa sababu mradi huu utawanufaisha wana Misungwi, sio kwa masuala ya ajira tu, lakini kuna kina mama ntilie wanaofanya kazi kule, wanauza vyakula, afu watu hao wanavitumia vile vyakula.
Mradi umekuwa na vingi vya kujifunza kama ambavyo baadhi tumetembea na kuona yale ambayo tumekuwa tunayasoma madarasani, soma miaka 4, wakati mwingine anakuwa tu ni nani ni maandishi, lakini unapotembelea kwenye mradi mkubwa kama huu napata kuona, tumeona wahandisi namna ambavyo wamekuwa wanatuelezea mradi kiasi ambacho unacho cost, na kama ambavyo ilivyosemwa mradi niseme daraja hili ni la sita East Africa hakuna, kwa Afrika ni la sita. Kiukweli inaonyesha kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo kupitia mradi huu kweli tunapata nafasi kama hivi trainees tunakuja kujifunza na tunashukuru awamu hii ya tano, kwa kweli mambo ni mazuri. Miradi kama hii mikubwa inavyoendelea inatusaidia hata na sisi kupata nafasi, maana miaka ya nyuma hatukuwa na hii miradi, hata kupata nafasi za wahandisi wawili watatu, kupata nafasi kuingia hata kujifunza.